Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii ni video ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Imetoka kuletea picha na nini. So hapa bwana kuna video hii ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kama ambavyo kwa wanaonekana wako safi katika muonekano mzuri. Kwa kumbe ili gauni bwana, ili vazi ambalo sijui ni gauni sijui nini, ili vazi ambalo kalivaa Zuchu ili akikaa ndo hapa katikati kunakuwa na kimpasuo fulani. Unaona bwana, kwa akikaa maana yake anapandisha mguu juu, paja lile linaonekana nje. Ndo jana pia watu wengi wakaanza kumchamba kwamba bwana, Zuchu anavaaje vazi ambalo halina maadili wakati mwenzake Diamond Platnumz kavaa vizuri katika muonekano mzuri, kanzu safi. So akawa anasema Diamond Platnumz anazalilisha vazi la Kiislamu kwa sababu yeye amevaa vizuri lakini mwanamke wake amevaa vibaya, amevaa uchi. Kwa hiyo watu wakaanza kusema sema pale na vitu kama hivyo. Lakini kumbe bwana, ili vazi Zuchu akisimama inaonekana pia vizuri, lakini sema akikando hivyo paja lile analipandisha juu, kwa hiyo linakuwa kama kidogo linaleta mushkeli, linaleta taflani taflani fulani. Unaona bwana, linaleta taflani taflani fulani. So ndo hivyo. Anasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba hivi kwa nini hili penzi wengi hatulipendi jamani? Huyo akaja akasema kwamba peke yako sio wengi, kwa sababu kwamba wivu na roho zinawasumbua. Kama ulikuwa hujui mapenzi ya wengine nyie, kwamba wivu na roho mbaya zinawasumbua. Kama ulikuwa hujui mapenzi ya wengine nyie hampendi. Ajabu ya Rahima. Yakaja akasema pia kwamba hii ni ajabu ya Rahimani. Yakaja akasema ni wivu tu na roho mbaya watu wako nayo juu ya hili penzi. Yakaja akasema kwa sababu Diamond Platnumz hana mapenzi ya dhati kwa Zuchu, ila anamtumia tu ili amuingizie pesa, kwa sababu Diamond Platnumz kashaanguka kimziki, ndio maana hili penzi hatulipendi. Kwa sababu kwamba wanatukela, maana wapo kama watoto vile, hawako serious kabisa. Anasema kwamba dakika mbili tu tayari wamegombana. Sekunde moja wamerudiana. Washenzi sana hao. Yakaja akasema kwamba speak for yourself, don't add people. Yakaja akasema pia kwamba ujinga tu ndio umewatawala, wivu uliokithiri. Yakaja akasema tuliza mshono wewe, sisi tunawapenda wengine. Yakaja akasema anza wewe kutuliza wako, na mimi nitafata. Yakaja akasema kwamba nilisikia ukiwa mwanamke na uko na wivu, basi eti basi sehemu zako za siri zitakuwa zinaanguka huku ukiwa unatembea. Yakaja akasema basi aliyekwambia alikudanganya, anasema kwamba alikuona wewe ni hamnazo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbwa wewe umerudi kuingilia mahusiano ya watu. Anasema kwamba wewe hiyo ametukana kweli kweli. Huyo akaja akasema pia kwamba aja nunua abaya kwangu. Abaya gani hii ya Kariakoo? Njoo kwangu nunue abaya za kisasa, za kisanii. Hiyo abaya hata bure sitaki mimi. So kwamba fashion zero kabisa. So hapa manake anamwambia Zuchu akanunua abaya kwa huyu. Kino akaja akasema kwamba hapo utaambiwa ndugu yangu hiyo abaya imetoka Uturuki. Akaja akasema kwa drama sasa hapa hawa hakuna wa kuwazidi aisee. Akaja akasema wenzako mbona kwamba we zako mbona hatuzioni hata za kukujua. Hata za kukujua hatukujui. Okay. Haya bwana. Huyu akaja akasemaje huyo? Akaja akasema mashallah, this is my favorite couple, mume damshi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema lovely couple. Huyu akaja akasema my Haji and Hajat. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnahendana. Kwamba mnahendana jamani, ndio mnaendana au sio? Ya. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Akaja akasema jamani tena Zuchu, kwamba jamani timu Zuchu, tuandae sare ya harusi jamani. Bwana tunaye na tunatamba naye. Akaweka emoji za kimwanamke kina dance.
So hapa anasema kwamba timu Zuchu takiwa watengeneze sare za harusi kwa sababu tayari bwana wanaye na wanatamba naye. Yakaja akasema vijora vinatosha, hatuna muda tena. Yakaja akasema inabidi tukashone sare Uturuki. Yakaja akasema kiukweli mimi nitajipanga sana kwenye harusi ya hawa watu. Yakaja akasema Zuchu akiolewa basi nami nipo njiani kuolewa, na kamweka kwenye mabano. So huyu hapa anasema Zuchu akiolewa na yeye basi atakuwa yupo njiani kuolewa. Yakaja akasema kwamba ucheke tu. Yakaja akasema bwana tunaye kweli, ila mbona hatuposti? Tunajiposti wenyewe jamani. So huyu hapa manake anahoji kwamba bwana mbona Diamond Platnumz yeye hamposti mara kwa mara Zuchu, bali Zuchu ndo anamposti mara kwa mara Diamond. So huyu hapa anasema bwana tunaye kweli, lakini sasa mbona huyo bwana hatuposti? Tunajiposti wenyewe. Kwa sasa kwamba asante, akijitahidi sana anapostiwa Insta story, kwenye peji hapostiwi, anapostiwa Zari Boss Lady. Naona bwana. So huyu hapa analalamika hapa kwamba Diamond Platnumz ni kweli Zuchu anatamba naye, lakini akimposti Zuchu ni kwenye Insta story, lakini kwenye page yake pale anayepostiwa ni Zari the Boss Lady. Zuchu yeye hapostiwi. Naona bwana. Sasa hiyo kidogo inaleta taharuki na kuona kwamba kama Diamond Platnumz anamnyanyasa mtoto wa kike. Yakaja akasema si ndo hapo sasa jamani, kwa sasa kwamba bora Ramadhani ianze kwa kweli, maana da. Yakaja akasema site of attraction, kaweka emoji za love. Yakaja akasema mnaendana sana wazee. Yakaja akasema kwamba Mange sema neno Zuchu asikie.